بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika kikao chetu cha mwisho cha darsa الممتع في شرح الآجرومية tulizungumzia alamat الرفع, tukazieleza na kumalizia. Na leo biidhnillah taala tuzungumzia alamat an-nasb. Qala ash-sharih wafaqahu Allah, وللنصب خمس علامات. Nasb ina alama tano. Kule tuzungumzia rafa kwa ina alama ngapi? Nne. Ama nasb ina alama tano. Wa hiya al-fathatu. Al-fatha hiya al-asl. Asl ni fatha. Wal-alif wal-kasra wal-ya wa hadhf an-nun. Kuanzia hapa al-alifu wal-kasratu wal-ya wa hadhf an-nun, hizi zote za niabatan an madha? An al-fatha. Lakini asl ni al-fatha. قال الفتحة وتكون علامة للنصب في ثلاثة مواضع. فتحة هو ni alama ya nasb, yani fatha dhahira ni alama ya nasb katika sehemu ngapi? Tatu. Wahia الاسم المفرد. Tulitangulia kutaja nini maana الاسم المفرد katika durus zilizopita. Kwa hivyo hapa kutaja الاسم المفرد imeeleweka amekusudia nini. Moja kwa moja aingie katika kutoa mfano na kusema nahu afada almuallimu at-taliba. Afada almuallimu at-taliba. At-taliba ukiangalia ni ismun mufrad. فالطالب مفعول به منصوب وعلامة نصبه ماذا؟ الفتحة. مفعول به منصوب علامة yake ni fatha ambayo iko wazi huko mwisho. Wa jam'u at-taksir, na pia hili tulizungumzia nini maana jam' at-taksir. Nahu afada al-muallimu at-tullaba. Tullaba ni jam', lakini jam'u taksir kwa sababu asli yake katika mufrad nini? At-talibu. At-talibu kaja at-tullabu, ona imebadilika sigha yake katika wingi. فالطلاب مفعول به منصوب وعلامة نصبه ماذا؟ الفتحة. Kwa hivyo jam'u taksir pia fatha ya dhihiri waziwazi. Tatu, والفعل المضارع إذا دخل عليه ناصب. فعل مضارع ikiingia nasib, عامل من عوامل النصب ikiingia moja kwa moja ya wana fatha. Nahu lan yaktuba at-talibu. فيكتب فعل مضارع منصوب بماذا؟ بلن، وعلامة نصبه الفتحة. وعلامة نصب hapa ni fatha iko wazi. Kwa hivyo kwa hapa tumefahamu kuwa fatha huwa ni alama ya wazi ya nasb katika sehemu ngapi? Tatu. Al-ism al-mufrad wa jam'u at-taksir wal-fi'l al-mudari' idha dakhala alayhi nasib. Sehemu ya pili au alama, afwan, alama ya pili al-alif. وتكون علامة للنصب في الأسماء الخمسة. ألف هو ni alama ya nasb katika al-asma al-khamsa peke yake. Nahu afada al-muallimu abaka, pia waweza kusema afada al-muallimu akhaka, وهكذا. فأباك مفعول به منصوب وعلامة نصبه ماذا؟ الألف نيابة عن الفتحة. لماذا؟ لأنه من الأسماء الخمسة. Na الأسماء الخمسة tumezungumzia katika darasa zilizopita, tukazitaja zile asma al-khamsa kama alivyozieleza المصنف رحمه الله تعالى: أبوك وأخوك وحموك وفوك وذو مال. وذو مال. Kwa hivyo hizi ndio al-asma al-khamsa ambazo alama ya nasb katika al-asma al-khamsa huwa nini? Ni alif badala ya fatha. Tatu, alama ya tatu al-kasratu, watakunu alamatan lin-nasb fi jam'i al-muannath as-salimi. Kasra huwa ni alama ya nasb katika jam'i al-muannath as-salimi. Nahu afadat hindun at-talibati. Afadat hindun at-talibati.
فالطالبات مفعول به منصوب وعلامة نصبه ماذا؟ الكسرة، سمني جمع مؤنث سالم. Hii nafikiri liko wazi. Aliyau وتكون علامة للنصب في موضعين. Ya huwa ni alama nasb katika sehemu mbili. Fil muthanna, sehemu ya kwanza ni katika muthanna, nahu afada almuallimu at-talibaini. فالطالبين مفعول به منصوب وعلامة نصبه ماذا؟ الياء. مفهوم يا اخوان؟ Kwa hivyo hii iko wazi. Wa fi jam'i al-mudhakkar as-salimi nahu afada al-muallimu al-mujtahidina. طيب nini tofauti hapa? Tuona mujtahidina ni maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbi madha? Aliya. Kadhalika katika muthanna at-talibain, tuseme ingelikuja al-mujtahidaini mfano, ikawa ni maf'ulun bihi pia kule, kwa mfano ikawa ni mansub, tutatofautisha vipi baina hizi mbili? Tofauti iko ni kuwa katika muthanna kabla ya ya kuna fatha na baada ya ya kuna nini? Kuna kasra. Ama katika jamu mudhakkar salim kabla ya ya kuna kasra na baada ya ya kuna nini? Kuna fatha al-aks. Yaja kinyume sasa. Katika jamu mudhakkar salimi kabla yake yaja nini? Kasra. Almujtahidina, na kule at-talibaini. At-talibaini na almujtahidina kuna tofauti. Khamisan من علامات النصب حذف النون، ويكون علامة للنصب في الأفعال الخمسة أو الأمثلة الخمسة. نحو لن يكتبا، أتسمي لن يكتباني، تسمى لن يكتبا، ولن يكتبوا، ولن تكتبي. فكل واحد من هذه الأفعال فعل مضارع من الأفعال الخمسة منصوب وعلامة نصبه حذف النون. Kwa hivyo حذف النون ile kuiondoa nun ni alama ya nasb katika al-af'al al-khamsa. Pengine labda nikiuliza al-af'al al-khamsa saidie. Yaf'alani, taf'alani, yaf'aluna, taf'aluna, taf'alina. Kwa hivyo kwa wazni hii ndio al-amthila al-khamsa au al-af'al al-khamsa. Sawa? Kwa hivyo ikija kwa wazni hii fi'il huwa nasbi yake ni kwa kuiondoa ile nun. Ukiona nun imeondolewa ujue ni mansub. Akatoa mfano lan yaktuba, asli yake ni yaktubani, ilivyoingia lan kwa sababu ni nasb, ni katika awamil nasb, ikawa lan yaktuba. Walan yaktubu, walan yaktubu. Pia hapa tunaona lan yaktubu asli yake ni yaktubuna, ilivyoingia lan ikawa mahdhuf ile nun, ndio alama ya nasb. Walan taktubi asli yake ni taktubi na. Nafikiri iko wazi. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.